Kikweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, sio hatua ndogo kuigeuza hatua ya group stage kuwa hatua yenu ya kudumu katika maisha yenu. Sio jambo dogo. Ndani ya kipindi cha miaka 5, miaka 6 tumecheza group stage mara 4, tatu ya ligi ya mabingwa Afrika, moja ya kombe la shirikisho. Ni kitu kikubwa sana, ni matunda ya uwekezaji ambayo yamefanywa ndani ya kipindi kifupi cha Simba Sports Club. Hii leo tukianza mashindano ya CAF, Simba hatufikiri sana kuhusiana na group stage. Imeshakuwa ni mtindo wa maisha yetu. Ni vilabu vichache sana Afrika hii ambavyo group stage ni mtindo wa maisha yao. Al Ahly ndo TP Mazembe, watu kama wakina Wydad, wakina Raja, group stage ndiyo maisha yao ya kila siku, na Simba tumeingia huko kwenye group stage kuwa maisha yetu ya kila siku. Kikweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ushindi wa leo umetupeleka tena hatua ya makundi, hatua ambayo msimu uliopita tulikwama hapa hapa nyumbani, lakini safari hii tumevunja mwiko, tumeingia hatua ya makundi, tunasubiri ratiba yetu tu.
Ushindi wa aggregate 4-1, tuambie dhidi ya Primeiro de Agosto, wapo ambao wanasema kwamba mmepata mseleleko sana njia ya vibonde, ni kweli?
Sisi tunachoamini ya kwamba hii ni hatua ya kwanza ya CAF Champions League. Wanaoshiriki hatua hii kuna kazi kubwa wamefanya kwanza nyumbani kwao, lakini vile vile kuna kazi walifanya kwenye hatua ya awali na hatimaye wakafika hatua ya kwanza. Tumemfunga goli 4 zinamtosha. Yeye mwenyewe Diagosto ndo akaya ajiulize ni kibonde ama ni timu ngumu, lakini sisi kama Simba tumeshamaliza kazi, tumeshapitisha wembe, tunasubiri tu kuangalia tapangiwa nani.
Morali ya kikosi cha Simba pengine ambapo umetazama sasa hivi ni kwa sababu ya kitu gani, au hamasa yenyewe ya ujio wa kocha mpya pamoja na hamu ya wachezaji moja moja kutaka kuingia katika hatua ya makundi?
Tuna kikosi bora sana, tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa sana Afrika hii. Aina ya usajili ya wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji kwa ajili ya michuano kama hii. Unamzungumzia mtu kama Okra ni maksusi kwa ajili ya kucheza michuano kama hii. Mtu kama Moses Phiri, mtu kama Chama. Wakati tunamrudisha Chama kutoka Morocco, watu walidhani tunamrudisha kwa ajili aje kushindana huku na kina Lipuli na kina Ihefu, lakini ilikuwa ni kazi maalum kwa ajili ya michuano kama hii ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ukiangalia aina ya usajili ambao tumeufanya ndio unaleta morali ya kupambana kuona ya kwamba wanahitaji kufika mbali zaidi.
Taarifa za kocha Juma Mgunda kuwa kocha wa muda, mara baada ya kupata nafasi ya kutinga hatua ya makundi, anapata nafasi ya kuwa kocha moja kwa moja, ikoje?
Hiyo taarifa ni ya kwako. Sisi kama Simba kwa hivi sasa tumerelax, wala hatuhangaiki tena. Mwalimu Juma Mgunda anatimiza majukumu yake ipasavyo na ametupeleka group stage akiwa ni Mtanzania wa kwanza akisaidiana na Watanzania wenzake wengine wawili kwa maana Selemani Matola na Muharram Shiton. Ni fahari kubwa kwa nchi, ni fahari mkubwa kwa Juma Mgunda. Kwa hiyo kwa sasa tunasema ya kwamba tupo na Juma Mgunda, tunaelekea group stage.
Ahmed, mmemaliza swala la kutinga kwenye group stage. Mbele yenu kuna mchezo dhidi ya watani. Hali ikoje?
Ya, kwa sasa tunasherehekea kwanza kuingia group stage. My brother, sio jambo dogo kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa ulize watu, kuna watu wanahaha kweli kweli tangu kipindi hicho. TV ni nchi moja tu, TVT hapa Tanzania, watu hawajashiriki group stage, lakini Simba tunaingia group stage kila uchao. Kwa hiyo leo, kesho ni kusherehekea kwanza kuingia group stage. Jumanne ndio tutaanza sasa mipango ya kuangalia tunaelekeaje tarehe 23. Lakini kwa sasa usichanganye tui na maji, acha kwanza wana Simba tufurahie, alafu tutakutana naye tu huyo.
Waajiri wanaruhusiwa kidogo kuwapa mapumziko mashabiki wa Simba kesho.
Yani mwana Simba mwenyewe atachagua leo akeshe anashangilia ubingwa ama arudi nyumbani, lakini sisi kama Simba tumewapa uhuru mashabiki wetu wafanye wanachoweza kwa amani. Wakirudi nyumbani asubuhi Togola Gamale, wakirudi nyumbani kesho kutwa, ni masuala ya kawaida kwenye furaha.
Ahmed, kuna swala la nani sasa la kinchi hapa. Watani zenu wanapambana leo jioni majira ya saa 3. Pengine dua zozote kwao ama lolote?
Kama hawajajiandaa vizuri, dua hazitawasaidia. Wajiandae vizuri tu kiukweli, waondoe pressure, waende wakapambane. Ni mechi ngumu kwa wote, jua na mvua mechi yake ngumu, Remontanda mechi yake ngumu, waende wakapambane tu. Na sisi mechi ya jua na mvua tutaiangalia kwa sababu tunataka kuangalia ubora wa Al Ahly, wa Al Hilal, huenda tukapangwa naye group stage. Kwa hiyo tumemaliza hapa, tunakwenda kumwangalia Mechi yao kule Sudan, tumwangalie mpinzani Al Hilal anaweza akapangwa na sisi kundi moja, kwa hiyo tujue tutaanza naye vipi.
Kuna maana kwamba hao tayari wameshatolewa Yanga. Ukisema hivyo kwamba wanasubiri nini?
Yanga sintamuona hapa tarehe 23. Kwa hiyo Al Hilal ndo mechi ya kumwangalia hii kwenye mechi yake ya kule Sudani, alafu tujiridhishe ni mtu wa aina gani, ili tukiingia naye hatua ya makundi tujue tunampasua vipi nyumbani kwao na hapa nyumbani kwetu.